Wakati mwingine, mpenzi mtazamaji, nataka nichukue fursa hii kukukaribisha katika kipindi cha Kurunzi ya Jamii. Hii ni Hope Channel Kenya na tunashukuru kwa sababu umechagua kuwa pamoja nasi. Makala haya yanakujia siku na wakati kama wa leo ili wewe uweze kufaidika kwa mafundisho kemkem ambayo yanaletwa kwako moja kwa moja kutoka studio zetu. Mimi ni nahodha wako Alice Siminyu Mchanji na niko na wageni ambao tunaweza sema spesheli wametembea mbali na karibu ili kuja kuyapamba makala haya, na tunashukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Katika siku ya leo tuna mambo mazuri tu ambayo tumeweza kuandaa. Tumechukua muda tukaweka viungo, tukapika, chakula kimeiva na najua utakapopakua utafurahia mlo huo. Wageni hawa ningependa kuwaleta mbele yako. Kule pembeni kabisa, ndugu yetu Douglas Ajimo anatujia kutoka sehemu za Kitale. Wanasema huko ndio bread basket, yani ambapo ugali unatoka.
Kabisa, kwa wingi.
Ndugu Ajimo, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Karibu, jisikie huru.
Asante.
Karibu naye ni dada Valenta Ajimo, na unaona unapowatizama vizuri wanafanana. Ni mke wake, wamekaa pamoja, ni marafiki zetu. Na tunashukuru kwa sababu wameamua kuja kupamba makala haya. Dada Valenta, karibu kwenye kipindi.
Nimeshukuru.
Asante. Karibu nami ni mzee mchapakazi, mchungaji. Ametembea si hapa karibu, ametokea kule nchi ya Tanzania, sehemu inaitwa Kilimanjaro, na amekubali kuja kupamba makala haya ya Kurunzi ya Jamii. Tunakaribisha mchungaji.
Asante sana.
Karibu sana. Baada ya sisi kuingia kwenye chombo, kila mtu amefunga safety belt yake, tunataka tung'oe nanga.
Asante sana.
Asante.
Meli yetu inaelekeza mada kwenye hili ni jambo ambalo hatujalifikiria sana, lakini linaweza kuwa zuri au baya katika ndoa. Je, wewe ni mzaliwa wa kwanza? Umewahi kujiuliza tabia yako iko vipi? Tunataka tukuchambue na tukuelewe zaidi. Lakini zaidi sana kama mwanandoa, athari ya kuwa mzaliwa wa kwanza ni ipi? Kwa uzuri ama kwa ubaya? Tunamwangazia mzaliwa wa kwanza. Na tunapoingia kwenye mada, ningependa tu kukumbusha kwamba pale chini kuna sikiza tune zetu. Wajulishe wasikilizaji wako kumjua Yesu. Wanapokupigia simu wasisikie nyimbo zingine ambazo zinatishatisha kule nyuma. Wawache wasikie nyimbo ambazo zitawabariki baada ya kupokea simu au ama wewe kupokea simu, watu wako wamebarikiwa. Pia tupate kwenye mitandao ya jamii, Facebook, Twitter, uweze kuzungumza nasi ili tuweze kupata ile tunaita feedback. Tutumie arafa fupi kwenye namba ambayo inapita pembeni mwa televisheni yako. Na zaidi utakapokuwa labda umekosa hiki kipindi lakini unataka kufanya ile tunaita revision, tupate kwenye YouTube, utaweza kubarikiwa sana. Karibu ili tuweze kutembea pamoja. Walimu ambao mko studioni, tunataka tumwangalie mzaliwa wa kwanza. Tunataka tupate taswira. Tunapozungumzia juu ya mzaliwa wa kwanza, ndugu Ajimo, unapata picha gani?
Mzaliwa wa kwanza, unajua napata picha sababu mimi ni mmoja wa wale wazaliwa wa kwanza. So ingelikuwa heri kama mtu ange introduce kwanza alafu nijipate pia nione picha yangu.
Wazaliwa wa kwanza wametupiga chenga. Mchungaji, labda utusaidie kujenga msingi wa mzaliwa wa kwanza.
Sitaki kujisema.
Ya kweli tunapozungumzia mzaliwa wa kwanza, hasa katika perception ya mada yetu, tunazungumzia mtoto aliyezaliwa wa kwanza katika familia. Aidha anakuwa ni wa kike au anakuwa wa kiume.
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 Ila kwa mama, yani kwa hao wazazi, yeye ndio wa kwanza kuzaliwa. Kwa hiyo hapa tutaenda kuendelea kuzungumza habari zao kwenye ndoa na kuona kwamba wana faida gani katika ndoa, namna ya kuishi nao. Msikilizaji anaweza kashangaa kwamba ni mada gani hii, lakini utagundua kwamba haya mambo usipofahamu kwenye ndoa, watu wengi sana wameumia na wameumizwa. Kumbe walipata tu kuelewa kwamba kumbe huyu ni mzaliwa wa kwanza, tabia zake ni 1 2 3, anapenda nini, nini hapendi, na niweze kuishi naye vipi. Ndio mada ambayo tunaenda kuiangalia, mtoto wa kwanza aliyezaliwa katika familia.
Katika familia. Msingi mzuri. Dada Valenta, wewe unapata picha gani tunapozungumzia juu ya mzaliwa wa kwanza?
Mzaliwa wa kwanza ni mtoto ambaye wazazi wameweka matumaini makubwa sana kwake. Hujui kama utapata mtoto mwingine, labda Mungu amekubariki na huyo mmoja. Kama mzazi Unataka huyu mzaliwa wako awe mtu wa aina gani?
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba mzaliwa wa kwanza ni mtoto ambaye anazaliwa kama kifungua mimba.
Mara.
Kiswahili kizuri wanasema kifungua mimba.
Kifungua mimba.
Baada ya mke na mume kuoana, kunakuwa na matarajio mengi tu ya watu kuweza kupata mtoto. Na yule mtoto ambaye anakuja kwanza ndio tunamuita mzaliwa wa kwanza. Tunataka tuelewe tabia za mzaliwa wa kwanza ni zipi. Tunataka tumchambue huyu mzaliwa wa kwanza kabla tumlete haraka kwa haraka kidogo ili tumuingishe sasa amekuwa amemaliza, sasa ameingia katika ndoa. Ndio sasa, kwa sababu kile ndio kitovu cha mada yetu. Tunataka tu tuangalie generally ama kwa ujumla mzaliwa wa kwanza ana tabia gani, mchungaji?
Mzaliwa wa kwanza sasa hapa tutakuwa na bahati sana. Kama mimi ningekuwa napendekeza, ningependekeza wazazi wote wazaliwa wa kwanza wawe wa kiume, lakini anyway ni Mungu ndiye anachagua.
Nianze.
Anachagua.
Mtoto wa kwanza kiuhalisia ni mtoto anayeonekana kuleta nuru kwa familia.
Mm.
Yaani familia kwa mara ya kwanza, maana huyu baba huyu mama hajawahi kulea mahali popote.
Mhm.
Kama alikuwa analea, alikuwa tunasaidia wazazi wake, hajawahi, maana huyu hata wadogo zake, maana ni wa kwanza. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza wazazi hawa wanajikuta wana mtoto, alafu ndipo sasa wanaanza kumlea.
Mhm.
Kwa hiyo mwanga mkubwa sana iko kwa huyu mtoto.
Mm.
Mhm.
Sasa hao kwa sababu ya mambo kama hayo, wazazi wanamtegemea sana huyu mtoto, ameleta furaha, ameleta uchangamfu. Kwa hiyo kwa kweli wanamuona kama zawadi, yani kama kitu cha thamani sana katika ndoa.
Pekee. Mm.
Na sasa kwa sababu hiyo sasa huyu mtoto kwa sababu ya mazingira kama hayo anakuwa katika mazingira ya kuthaminiwa, kuheshimiwa, kuaminiwa, kupendwa
Mhm.
Mm.
na matazamio makubwa sana yako pale.
Mhm.
Sasa kwa sababu ya mazingira kama hayo yanampelekea mtoto kuwa na tabia zifuatazo.
Mhm. Kabla tujaenda hapo kwa hizo tabia, Douglas, wewe kama mzaliwa wa kwanza, najua una hiyo picha.
Yes. Mhm.
Nataka tuone tabia za huyu mzaliwa wa kwanza. Ni matarajio yepi hasa kutoka kwa wazazi kwenda kwa mzaliwa wa kwanza?
Mzaliwa wa kwanza mara mingi wewe ni kioo ya jamii, kama jinsi ambavyo mchungaji amesema.
Mm. Mhm.
Wewe ndiye unayebeba picha ya ile familia yenu, kwa sababu wazazi wako kwanza walitangulia kukupata.
Mhm.
Wewe ndio unapata first hand character kutoka kwa wazazi, sababu utapata mzazi pengine baba hapendi hii, hapendi hii, watajaribu kukushape jinsi ambavyo wanataka.
Mm. Mhm. Wanataka.
Utapata mara mingi mzaliwa wa kwanza ndiye atatoa tabia ya boma, kwa sababu yeye wazazi walianza na yeye wakiwa vijana, wana ile nguvu yote, wana ile passion ya kufanya mtoto wao akue venye wanataka.
Wana nguvu. Mm.
So mara mingi utapata mzaliwa wa kwanza ndiye atakayeleta picha ya jamii.
Mhm.
Hiyo jamii inakaa ni aina gani? Ni jamii ya kupenda watu, ni jamii ya kukataa watu.
Mhm.
Utamjulia kwa mtoto wao wa kwanza jinsi atakavyokuwa, kama ni mtoto wa kukaribisha, kama ni nini.
Mhm.
Mara mingi utamjua kwa kupitia kwa mzaliwa wa kwanza.
Kwa mzaliwa wa kwanza. Mm. Tunaendelea kuchora tu picha. Valenta, wewe unaonaje wazaliwa wa kwanza?
Licha ya hayo, wazaliwa wa kwanza wanapewa upendo mwingi sana.
Mm. Mhm.
Ni yule tu wa kwanza ameingia, mapenzi teletele iko kwake.
Mm. Mhm. Mhm.
Na wazazi wanamwelekeza na wanaweka nguvu zote pale kwake, na wanajaribu sana huyu mtoto aweze kupata mahitaji yote, kwa sababu bado ni mmoja huyu.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Mchungaji, tunataka tusonge sasa kwa haraka. Tunataka tuangalie tabia ya mzaliwa wa kwanza, moja baada ya nyingine.
Wazaliwa wa kwanza, na bahati nzuri leo, bahati nzuri kwenye kipindi chetu tuna Elda hapo atakuwa anatusaidia. Tutakuwa tunazitaja yeye mwenyewe atakuja kwamba kweli hizi tabia anazo.
Ni kweli.
Na tabia ya kwanza, wazaliwa wa kwanza asilimia kubwa wanajiamini sana.
Mm.
Na unajua kwa nini wanajiamini? Wanajiamini maana wamejengewa uwezo huu wa kujiamini na wazazi.
Mhm.
Kwa hiyo yeye alivyozaliwa tapa akuta wazazi wako pale ndio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo wazazi wanamwamini sana.
Mhm.
Ni kweli.
Na yeye sasa hiyo anakuwa amejengewa tabia ya kujiamini.
Mm.
Na ndio maana hata akifanya makosa kwamba ukifanya hivyo wadogo zako watafanyaje?
Watafanya nini? Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo yeye anakuwa akijua kwamba yeye ni picha ya familia nzima, kama pasa alivyokuwa anaeleza. Kwa hiyo anakuwa kabisa kwamba mimi ndio picha.
Mhm.
Kwa hiyo mmoja anajiamini kupita kiasi,
Kiasi.
Ni kweli.
na anaweza kajiamini kabisa mpaka kama apati malezi mazuri, hii kitu itamwathiri mpaka kwenye ndoa.
Mpaka kwenye ndoa.
Tutaangalia hapo baadaye. Kwa cha kwanza anajiamini sana, na bahati mbaya na familia inamwamini.
Mm.
Kwa hiyo anajiamini yeye na familia inamwamini.
Mhm.
Kwa hiyo imeweka nguvu sana kwa hiyo anakuwa familia inamwamini. Kama ni wa kike, wewe dada zako dogo zako watafanyaje? Kwa hiyo yeye tena anapanda akijua kwamba yeye ndiyo wa kuangaliwa.
Mhm. Mm.
Unaona sasa?
Yeye ndio
Mm.
Kwa hiyo anapanda hapo.
marking scheme.
Kwa hiyo tutaangalia kama wazazi hawatamlea vizuri mpaka kwenye ndoa atahitaji mume wake ajifunze kwake. Tutaangalia baadaye hapo.
Tutaangalia hapo.
Mhm.
Namba mbili, hawa watu hawa ni watu ambao ni waangalifu sana.
Mhm.
Mm.
Wanafanya vitu kwa tahadhari sana, kwa sababu unajua kwamba jamii, na hata hivyo ukiangalia, tutakuja kuangalia baadaye hapo kwamba kiuhalisia hata watoto, hata wadogo zake asilimia kubwa wanamfuata yeye.
Mm.
Mm.
Ndio ukiangalia kwamba kazi, asilimia kubwa kazi ambayo atafanya mtoto wa kwanza, asilimia kubwa wengi watacheza kwenye hiyo line.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo huyu anatembea katika, ni mwangalifu sana. Kwa hiyo kama umeolewa au kaoa hao wazaliwa wa kwanza, umeoa mtu ambaye ni very sensitive.
Mhm.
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 Anaangalia vitu na anavichuja na anaangalia na anatahadhari kwelikweli, anazungumza, yani anatembea kwa tahadhari.
Mhm.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kwenye ndoa mtaangalia tutakapokuwa tunaangalia baadaye na
Asante kwa hizo tabia mbili. Tunataka tuingie sasa katika uhalisia. Dag amenijulisha yeye ni mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Valenta, wewe ni mzaliwa wa mwisho.
Mwisho, mwisho.
Wa mwisho.
Wow.
Tunataka tupate hii picha.
Mm.
Imekuwa vipi wewe kuishi na mume ambaye ni mzaliwa wa kwanza?
Wow. Imekuwa mzuri.
Mhm.
Mzuri.
Mhm.
Wacha nianzie pale jinsi mchungaji alivyosema ya kwamba wanajiamini sana sana sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wakati mwingine unafika kuuliza maoni inakuwa vigumu.
Mhm. Mhm.
Anaamini ya kwamba tukienda njia hii itakuwa sawa.
Mhm. Mhm.
So wewe ni kupashwa habari ya kwamba tunaenda right.
Hivi. Unapewa mpasho.
Yes, kwa sababu anaamini right ndiyo njia salama.
Mhm. Kwa hivyo naona unabania, lakini nataka tukisonga tutapata zaidi, kwa sababu akiamua kwamba anaenda hii direction, licha ya kwamba wanajiamini pia, mchungaji, kumbe wanaweza kuwa wanajiamini katika njia isiyo stahili.
Yes.
Tunaangalia mapungufu.
Mm.
Kabisa tuangalia.
Mhm.
Maana anaweza kabisa akawa wrong na akajiamini na akasimamia maamuzi. Hata kama baadaye itaumiza familia, yeye atajali, anaamini yeye ndio yuko okay.
Mhm. Atafanya vipi?
Tutamsaidia.
Tunataka tumsaidie kwa sababu Douglas, kuna wakati ambapo unapata hiyo changamoto ya, tunataka utuchoree hiyo picha tunapoangazia jamii yako wewe kama mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Wewe unahisi vipi kama mzaliwa wa kwanza?
Mara mingi wazaliwa wa kwanza tunajiamini kama jinsi ambavyo mchungaji amesema.
Mhm.
Na mara nyingi kama jinsi ambavyo wewe mzaliwa wa kwanza unaamini ya kwamba kila kitu ambayo unafanya ipo sawa.
Mhm.
Na mara mingi hauna mtu mwingine wa kujikompea naye. Unajua wewe wale wazaliwa wengine wanajikompea na wewe mzaliwa wa kwanza.
Na wewe. Yeah.
Lakini wewe mzaliwa wa kwanza kila kitu ambayo unafanya lazima iwe sawa, kwa sababu mara mingi wazazi watakuwa wakikwambia kwamba wewe ndiyo kioo ya jamii hii.
Mhm.
Wale wadogo wako wanapokuangalia wanakuona vipi?
Mhm.
So lazima uhakikishe kwamba kitu ambayo unafanya kiwe sawa, ili kwamba hata jamii, familia yenu inapoangalia, kila mtoto atatamani kuwa kama wewe.
Kiwe sawa kama wewe.
Yeah.
Mhm. Na mchungaji, ninahisi kwamba kwa sababu ya haya matarajio mengi ya mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa kwanza anakuwa na pressure sana. Atafanya vipi huyu mzaliwa wa kwanza?
Tunapojitayarisha kuingia katika tabia nyingine.
Huyu mzaliwa wa kwanza kwa semina hizi tutamtia moyo. Ni kweli amelelewa hivyo na amekuwa hivyo, na ndivyo alivyolelewa na ndivyo alivyoaminishwa kwamba yeye anajiamini, yuko perfect. Kwenye vipindi hivi tutamkatisha tamaa. Tukianza na mkufunzi mwenzetu hapo, tutamkatisha tamaa kwamba katika ulimwengu wa leo mkishakuwa watu wawili lazima ukubali kupata mawazo katika ndoa. Ukijiamini sana kama wewe kwamba wewe ni perfect always, wewe ni perfect, kuna wakati mwingine utakuwa una wrong, lakini utabaki hivyo na baadaye utaumiza familia. Kwa hiyo tunataka tuwatie moyo kwamba pamoja na kwamba ndivyo walivyolelewa, lakini katika hayo malezi waliolelewa, kuna mahali wazazi waliwaaminisha vitu ambavyo sio sahihi. Duniani hapa hakuna mtu ambaye anaweza akawa ni amejitegemea mwenyewe. Ndio maana hata Mungu mwenyewe anapotuumba akatuumbia kitu cha mahusiano. Akasema sita naona huyu mtu huyu, na hata hivyo Adam ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza kabisa.
Atakaa peke yake. Mzaliwa wa kwanza.
Lakini baadaye Mungu akasema kwamba nitamfanyia msaidizi kumsaidia Adam, pamoja na kwamba kuelewa kila kitu na nini, lakini bado Mungu anampatia msaidizi. Kwa hiyo tutawatia moyo au wazaliwa wa kwanza wasiendelee kuwa na msimamo waliorithi kwa wazazi, washuke kwenye level ya kuona namna ambavyo wanaweza wakajenga ndoa zao badala tu ya kubaki na kujiamini na kuona kwamba wenyewe hawawezi kukosea. Hakuna mwanadamu asiyekosea.
Tunataka tusonge kwa haraka kabisa tuangalie tabia nyingine ya mzaliwa wa kwanza, wenzangu wanapojitayarisha ili waweze kuchangia kwa hiyo mada. Tabia nyingine ya mzaliwa wa kwanza.
Tabia nyingine kama tulikuwa tunajua kwamba ni waangalifu, lakini ikitokea ameharibikiwa, anaharibikiwa totally. Ndio maana tutawatia moyo kwamba wasiendelee tu kujiamini hivyo, maana yeye kama alivyosema kwamba hawana sehemu ya kufanya reflection. Kwa hiyo ikitokea kwamba anaharibikiwa, anaharibikiwa totally. Ni watu ambao wanaweza wakapata mafanikio kwa haraka sana kutokana na nafasi zao. Maana anapiga mahesabu, kwa mfano kama kaka hapo ukimuuliza, anapiga mahesabu ya familia yake kwa maana ya mke wake na watoto, lakini anaenda beyond kwamba mimi ndio mzaliwa wa kwanza, wazazi wangu na kina nani. Kwa hiyo ni watu ambao ni wapambanaji, wanapambana na kwa kweli wanapambana kweli kweli. Ikitokea kwamba labda kuna moja mvivu, ni mazingira tu mabaya aliyolelewa. Lakini wazaliwa wa kwanza asilimia yao kubwa ni watu ambao ni wachapakazi, wanapambana, maana wanajua mzigo, maana wao wanaamini kabisa kwamba familia inawategemea.
Umejenga msingi mzuri kabisa. Douglas, wewe kama mzaliwa wa kwanza, ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo katika maisha yako ya kila siku?
Changamoto ambayo tunakumbana nayo mara nyingi kama wazaliwa wa kwanza ni kama jinsi ambavyo tumekuwa tukichangia pale awali, ya kwamba unapata majukumu ya familia yako yako mabegani mwako. Na pia familia yote kwa ujumla, pia kitu jambo linapotokea kwa familia, jambo la kwanza tauliza na Douglas anasema nini? Sababu kila mtu lazima upeane direction, tutafanya nini? So lazima pia wewe ni mtu ambaye pia lazima ufikirie outside the box. Kwa sababu wakati mwingi watu wanakutegemea kwa kupeana direction jambo inapotokea, ili kwamba uwaambie tutafanya nini. Pengine kuna mambo ambayo nataka itatuliwe, itatatuliwaje kama hujatoa mwelekeo? So lazima uwe pia ni mtu ambaye unakuwa na mwelekeo na uwe na msimamo ambaye itasaidia, kwa sababu wakati mwingine unapolegea pengine haitafanyika. So lazima pia uwe ni mtu ambaye una msimamo. Mara mingi mke wangu husema first born sisi ni bully. Sababu sometimes you need una bully, yani hiyo kitu ili itokee, ile picha kabisa itokee. Naambia hapana, hapo nimekataa na sitakubali hiyo. So lazima wale waone ukitoa sauti kama hiyo wanajua ikifika hapa mambo si sawa. Lazima washuke na wafanye vizuri.
Nitamtegemea sana Valenta kutupatia picha halisi ya kuishi na mzaliwa wa kwanza. Tunatamani tuingie katika hiyo dunia na tuifeel, yani tuelewe kabisa. Umemsaidiaje mume wako haswa katika sehemu yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza katika jamii? Wewe umekuwa nguzo yake kivipi?
So mara mingi wakati wanakuwa na misimamo na mara mingi yeye huwa vision bearer. Yani sababu anaona mbele zaidi Mara mingi ideas mingi Zinatoka kwake.
Anabeba ile njozi. zinatokea kwake.
So wakati anazileta mezani, wakati amesema tuende right, tutajadili kama familia. Mengine nitasema hapana, la tusiende hivi, tufanye hivi kwanza. Kwa sababu wanajiamini sana. Mara nyingine atasema, atasisitiza tuendelee tu hivi hadi ifike pale anaona kumbe
Mke wangu ulikuwa unasema ukweli.
Ulikuwa unasema ukweli. Wakati huo mimi nilijifunza kuwa patient, kuwa na uvumilivu Na kusubiri hadi wakati huo.
Uvumilivu.
Bure tutakuwa na Migogoro.
Na migogoro. Mchungaji, unajua mzaliwa wa kwanza anaweza kusukuma kabisa na umeona shimo ndio hilo tunaenda kuingia ndani. Na hata ukisema ukuwe patient kabisa, tukiingia ndani ya hilo shimo tutakufa sisi wote. Tutafanyaje hapa katikati? Eh?
Inahitaji hekima, na ndio maana nashukuru sana kwa kipindi hiki cha Kurunzi ya Familia ambayo inatusaidia. Na yaani unachokisema sio kwamba vitu ambavyo vinafikirika. Tumeshashuhudia kabisa live kabisa watu ambao amefanya maamuzi magumu sana na familia, na mke wake alimshauri lakini alikataa, Lakini mwisho wa siku ameingia familia na familia wamelia sana.
Alikataa.
Kwa hiyo maana kwamba kweli ni kwamba zimetokea. Sasa nini sasa ambacho kinafanyika? Ni Mungu atukuzwe kwa sababu ya vipindi kama hivi. Kwa sasa tunaelimishana kwamba wanafamilia wale wazaliwa wa kwanza warudi, waondoe zile dhana walizokuwa nazo, waje kwamba bado wanahitaji ushauri, bado wanahitaji kusikiliza. Na ikiwa sasa bado unaishi naye na uko naye na ameshailisukuma, naona kwamba hapo kuna shimo na hilo shimo ni na kwenda, wewe waweza kuendelea kwa maana ukikataa, ukiendelea kumkatalia na yeye ameshajiamini ajelewa hii topic, utakachambulia ni wengine wampigwa mpaka ngumi. Kwa hiyo wakati mwingine na bado kwamba ukikataa, ukimuuliza atakwambia kwamba kuna mwingine ambaye alimshauri mzee na aliendelea, lakini alipofika mbele mzee akarudi akasema kwamba kumbe was right. Kwa hiyo tunaambia kwamba wewe tu kwa makini usikimbie kwenye shimo, lakini uwe na tahadhari. Kuna wakati tu kwa neema ya Mungu atarudi katika mawazo yako. Lakini sasa anaporudi kwenye mawazo, jambo lingine ambalo lazima uelewe, atakaporudi kwenye mawazo yako, bado yale mawazo atachukua ni ya kwake, wala sio ya kwako tena. Anasema sasa nimeona kwamba ulishauri hivi, lakini yani lazima tu atachomeka ka kitu ionekane kama hilo wazo ni la kwake yeye, wala sio la kwako. Kwa hiyo tu inahitaji uvumilivu sana.
Mchungaji,
Watu wagumu, naona Douglas anataka kujitetea.
Mchungaji anatuelewa. Unajua mara mingi kama jinsi ambavyo tumesema wazaliwa wa kwanza sisi ni kioo. So wewe unaamini ya kwamba kila kitu ni mimi lazima nipeane direction. So licha ya kwamba mke wangu atanishauri, lakini bado nitarudi, nitabuy idea yake, lakini nitaipinda kiasi ionekane ya kwamba ni mimi nimefanya nini?
Umetoa ushauri. Tunashukuru sana na tunaendelea vizuri. Na kuna wakati Valenta inafika mahali mpaka inakuwa vigumu kabisa kufit, ama inakuwa vigumu kabisa kwako kuendelea na mawazo yake. Wewe inafika huo wakati ambapo wanawake tunatumia jina kusnap, yaani pia wewe unakataa.
Kweli. Kuna wakati umeona jinsi ulivyosema, kuna shimo hapa mbele. Umetaka twende hivyo. Na unajua vizuri kwa hiyo shimo itakuwa vigumu kutoka. Huwezi ruhusu mfikie hapo. Kuna yale ambayo utakuwa na subira, ikifika pale ataona na atarudi. Kuna yale ambayo ukisubiri mfike pale itakuwa mbaya sana kwa familia. Kwa hivyo mkianza, labda utakuwa umemruhusu aanze tu. Ikifika mahali rudi umkumbushe. Mwambie kweli jinsi unavyosema na jinsi unavyotaka kufanya, hapana. Ni kwa sababu ya hii na hii na hii ndio nasema turudi. Hiyo ni mara ya kwanza. Labda hajakubali. Songa kidogo kabla afikie shimo. Endelea kuzungumza mpaka itafika mahali hapo Hatafika, hataingia kwa hiyo shimo. Na ikizidi mara ya mwisho sasa
Valenta.
pasuka, pasuka,
Valenta, asante kwa kuwa mkweli, kwa sababu haya si mambo ambayo watu wanasema kwenye National TV.
pasuka tu.
Na tunashukuru kwa sababu mumeleta maisha yenu ili watu waweze kujifunza. Ni nadra sana watu kuzungumzia mambo yao ya siri na ya moyoni na kuyaleta ili watu waweze kujifunza kwayo. Na tunataka tuingie katika pumziko fupi, lakini tunaporudi mchungaji, kwa haraka nataka tujenge, tuangalie tabia zingine za mzaliwa wa kwanza, alafu tuanze kujenga vile tunaweza kumsaidia mzaliwa wa kwanza aweze kuelewa. Pamoja na mtazamaji wetu, tunashukuru kwa sababu unaendelea kutufuatilia na ni mada nzuri sana, mada ambayo inachimbua kabisa huyu mzaliwa wa kwanza ili kumuelewa tabia zake ni zipi, anakaa namna gani, anafaa kujiendeleza vipi haswa katika maisha ya ndoa. Na labda we ambaye unanitizama sasa hivi, we ni mzaliwa wa kwanza. Tumeweza kukufunua kiasi na tutaendelea kukuchambua zaidi ili tukusaidie katika njia ya umilele, ili Yesu atakaporudi uwe mtu ambaye unaheshimika, umeweza kuweka mambo yako sawa, familia yako iko sawa, na yote yanawezekana. Tunapata kopo la maji, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, nataka nikukaribishe katika sehemu ya pili ambayo tunaangazia juu ya Kurunzi ya Jamii kwenye Hope Channel Kenya. Tunashukuru kwa sababu umerejea na tunatumai kwamba umeweza kupata angaa glasi ya maji, na tunaendelea kumchambua mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza katika familia, tabia zake ni zipi, anakuzwa kivipi, na haswa katika maisha ya ndoa ataendelea vipi. Wageni wetu wapo nasi na wanaendelea kuchambua sehemu hiyo. Tunashukuru kwa sababu pia kuna zile ambazo tunaziita Skiza Tunes zimeandaliwa kwa ajili yako. Unapotaka kuwapigia watu wako wanataka kupigia simu, wacha wapate mziki mzuri kwenye tunaita background, wapate neno zuri la uzima, neno ambalo linaleta matumaini, wapate neno zuri ambalo litawaondoa katika njia ambayo iwarudishe katika njia nzuri. Tufuate pia kwenye Twitter, tufuate kwenye Facebook, na pia tupate kile ambacho tunaita feedback kwenye arafa fupi kupitia namba ambayo iko kwenye runinga yako. Asante, wacha tuendelee pamoja kwenye kipindi hiki. Na tulikuwa tumeangazia mzaliwa wa kwanza, tumejenga kile tunaita misingi, tumemwangalia na tabia zipi. Tunataka tu tuingie tena kidogo kwenye hiyo tabia ya mzaliwa wa kwanza, kisha tuangalie tutamsaidia kivipi. Mchungaji, wacha tuone tabia nyingine ya mzaliwa wa kwanza.
Ya tabia nyingine ni hawa ni watu wanaoweza kujidhibiti, yani kujizuia. Wanajitahidi sana kujizuia. Kwa jambo fulani anaweza katamani kulifanya, lakini akifikiria nafasi yake ile katika jamii, katika familia, anajizuia. Lakini ikitokea amekata tamaa, anakata kweli kweli. Kwa hiyo atajidhibiti, atajizuia, kwa sababu akiangalia, unaweza kushangaa kama ni mke wake anamkosea, lakini anawaza kwamba huyu mke labda nitakapo, labda nikimpiga itakuwaje, itakuwaje wadogo zangu.
Itakuwaje?
Kwa hiyo anajidhibiti mengi kwa sababu ya heshima yake aliyopewa, anajidhibiti. Lakini ikitokea huo uvumilivu ukafika mwisho wake, akaingia upande wa pili, kumrudisha itakuwa ni shughuli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama umeolewa na kwa mfano wewe umeolewa na mzaliwa wa kwanza, itakiwa uende kwa tahadhari sana, umsaidie na kumtia moyo. Ukiona jambo fulani ameenda amelivumilia, mshukuru Mungu. Lakini ikifika mahali break hiyo ya uvumilivu ikikatika, sasa anaamua kwamba sasa nataka nitoe fundisho ambao wengine sasa hivi anavumilia kwamba sitaki nifanye kitu kibaya, maana wadogo zangu wasije wakaiga. Kwa hiyo ikifika sehemu sasa nasema na sasa nataka nitoe fundisho na wadogo zangu watajua kwamba kuna fundisho hapa. Kwa hiyo kuna hiyo kitu. Kwa hiyo ni kwamba inatakiwa ukiona unafanya vitu fulani, anakushauri, anakuvumilia, usichukue for granted. Hiyo tahadhari itafika mahali itaisha.
Itaisha.
Na itakapoisha kuirudisha itakuwa ni shughuli kweli kweli. Maana cha kwanza kwenye familia hapo hakuna mtu ambaye utamwitia kikao. Kama ni wadogo zake wote wakisema nani kaka, wote wanarudi.
Hakuna mtu atakuja kumdiscipline mzaliwa wa kwanza.
Hakuna. Hakuna. Kwa hiyo kwamba lazima kabisa kama mnaishi kwenye mama, chunga sana, omba sana Mungu kwamba uvumilivu huo wa mzee aendelee kuwa nao, na wewe mtie moyo na muombee na endelea kumtii. Lakini Itakapofyatuka break,
Mhm.
kuirudisha ni
Tena ni ngumu. Hapo hapo kwa uvumilivu, ningependa tu tuangazie na sasa tutawaleaje.
shughuli.
Unajua pia licha ya kwamba tuko na wazaliwa wa kwanza ambao wamekuwa na wako tayari katika ndoa zao, tunaweza kujifunza vipi jinsi ya kuwalea hawa wadogo wakiwa wazaliwa wa kwanza ili wawe na hizi tabia ambazo tunazizungumzia. Ule mwanzo tufanye vipi ili watoto hawa wanapokuwa wakuwe katika ile mimbari ya kusema mtu unafaa kuelewa wengine, wapatie nafasi, uwe mvumilivu, wasikize wengine. Tutaleaje watoto wakiwa bado wadogo ili wawe wazaliwa wa kwanza wazuri?
Labda tuseme
Mm.
kwetu sisi, kwa mume wangu nimeona ako na uvumilivu kweli.
Mhm.
Ni kweli kuna yale tumepitia na nikaweza kuona hadi wakati nilikuwa nauliza, wewe ukasirikia mtu kweli?
Mhm. Mhm.
Na anaweza endelea akavumilia akavumilia, mimi nichoke njiani, yeye anaendelea tu kuwa mvumilivu.
Mhm. Mm. Mhm.
Labda atuambie hii tabia aliipataje?
La, uko na uvumilivu wa hali ya juu. Wewe uko na mtoto wa kwanza tayari. Unamfundishaje mtoto wako?
Mtoto wangu wa kwanza pia mimi mara mingi kama jinsi nilivyosema ni kioo ya jamii.
Mm.
Pia mimi najaribu sana aweze kuwa ni mvumilivu.
Mhm.
Mimi nakumbuka hii tabia ya uvumilivu niliisoma sana kwa mama. Mama yangu alikuwa mara mingi alikuwa akinipa matumaini. Na ananiambia licha ya kwamba unapitia magumu, lazima uvumilie, kesho iko.
Mm.
Na kesho haifanani leo.
Mhm.
Inawezekana leo unapitia magumu, lakini kesho ipo. Na kesho kutakuwa nzuri kushinda leo.
Mhm. Mhm.
Na kwa maisha yangu ambayo nimeishi, mara mingi nimeona ni kweli alikuwa akiniambia. So ninapoendelea kuishi, naona kweli kama mzaliwa wa kwanza lazima niwe mtu wa kuvumilia ili nikawasaidia wadogo wangu.
Mhm.
Kwa sababu wakati mwingine wanapata makonde kutoka kwa wale wadogo.
Mm.
Wanafanya vitu vibaya, na mama yangu alikuwa ananifunza akiniambia mara mingi ya kwamba lazima urudi nyuma. Wewe ni mzaliwa wa kwanza na lazima uwe na msimamo.
Mm. Mhm.
So unajua mdogo wako atafanya vitu ambavyo kwa mara nyingi inakuudhi, lakini utamvumilia ili ukamrekebishe na kumrejesha.
Mm.
Lakini utakapo akiwa ameenda njia mbaya na wewe nao uamue kufuata njia mbaya, hamna mahali ambapo mtakuwa mnaelekea.
Mm.
So lazima uwe ni mtu mvumilivu, muangalie.
Kweli. Mhm.
Alafu atakapokuwa tayari sasa kuweza kusoma na kuweza kujua ni nini ulikuwa unamwambia, mara mingi naona ya kwamba atarudi na utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kumrekebisha.
Mhm.
So umeniuliza swali kuhusu mtoto wangu pia wa kwanza.
Mm.
Mara mingi najaribu sana awe na tabia kama yangu.
Mhm.
Nimejaribu sana kwa sababu hata vitu mingi namfundisha kama uvumilivu. Kuna wakati mwingine pengine anaweza taka, huwa naomba hata namfunza mama yake, namwambia sio lazima akiitisha kila kitu apatiwe.
Mm.
Kuna wakati mwingine akiitisha hata kama ipo, nitamwambia hakuna, ili pia ajue ya kwamba inawezekana apate ama asipate.
Ah, kose.
Lakini kuna wazazi wengi wao, mtoto akisema ya kwamba anataka atapewa, apewe, apewe, na hiyo kupewa ndio kumharibu.
Mm.
So mimi ningependa kuencourage wazazi wenzangu ya kwamba kwa wao wazaliwa wa kwanza pia wakati mwingine tuwafundishe ya kwamba hakuna, ili ikamtrain, ikampa character ya kuweza kufanya ni mvumilivu, na pia ikamfanya yeye kuweza kujua ya kwamba kumbe wakati mwingine naweza nikakosa.
Mm.
Na pia hiyo inachangia kwa tabia nyingine ya kwamba pia kumbe mimi naweza nikakosewa ama naweza nikakosa.
Mhm.
So inakuandaa kila upande.
Mm. Mhm.
Ni kweli.
Yeah.
Mhm.
Kwangu mimi nilikuwa naona kama mzazi ni bora mtoto wangu aishi maisha bora kuliko ile mimi niliishi.
Mm. Liishi.
So akija nataka baiskeli, situmnunulie.
Unanunua. Mm.
Ndipo sasa akaniambia ya kwamba tumfundishe ajue ya kwamba kitu unachangia kwa kupata.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza umsaidie, lazima usave pesa ya kununua baiskeli.
Mm. Mhm.
Ya pili, omba Mungu abariki wazazi wapate nini?
Upate pesa.
Pate pesa ya kununua baiskeli.
Mhm.
Sasa kwa mahitaji yake anafunzwa vitu vingi zaidi.
Mhm. Mm. Ah, asante. Mchungaji, kuna tabia moja ya wazaliwa wa kwanza. Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza. Na Ile experience ambayo nimepata ni kwamba unajua wakati ambapo tumelelewa tunakuwa na tabia ya kikomanda hivi. Yaani unasema vitu na watu wanafanya bila kuuliza maswali.
Kuuliza maswali.
Na unapofika hivi kabla kitu hakijafanywa lazima upewe taarifa vizuri. Kwa nini hiki kitu hakikufanywa na ni kwa nini? Na hata wazazi wangu walinipea ule uwezo wa kudiscipline. Yaani wa kupeana discipline kabisa.
Kwa wale wadogo wako.
Wakiniona nikikuja wanajua dada amefika. Nitafanyaje kama mzaliwa wa kwanza? Najua kuna mtazamaji ambaye anajiona kabisa yeye ni mama na yeye ni mzaliwa wa kwanza na ameolewa na mwanaume ambaye ni mzaliwa wa mwisho. Na hii tabia ya kikomanda hivi, nitamkomandi vipi huyu mzee wangu mpaka aingie line?
Ndio maana mwanzoni nilisema kwamba ningekuwa napendekeza kwamba wazaliwa wa kwanza wote wawe wanaume.
Oh, wanaume.
Wanaume.
Ningekuwa napendekeza, lakini wale vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa, hasa hasa ambao hawajaoa, ukitaka kuoa binti wa kwanza, jipange uwe na uti wa mgongo. Maana hapo kiuhalisia unaenda kuoa mtawala. Na utawala huu amezoea nao kuanzia akiwa mdogo. Alikuwa hata mama akiondoka kwamba angalia wadogo zako. Na akipeleka labda mashtaka kwamba mama ulipoondoka huyu alifanya 1 2 3, ambiwa wewe ni mjinga, kwa nini usimpige? Kwa hiyo anapewa mandate na authority, na atakuchapa na hakuna mahali utaenda kusema.
Authority.
Sasa huyu leo huyu ni mwanamke ameingia leo kwenye ndoa, na tangia amekuwa mpaka amefika miaka mnakutana na miaka 18 na kuendelea, ameishi kama mtawala.
Mtawala.
Sasa mwanaume anapaswa kuwa mvumilivu sana. Maana ukiangalia hata wewe mwenyewe ukiangalia kazi zako nyingi sana unatuma kuliko ambazo unafanya. Nyingi sana.
Oh, ni kweli.
Mzee wa kwanza anakaa hapa na naenda ukalete maji. Maana amezoea kucommand na maji hayo hapo. Mimi ni kwamba mwanaume anaenda kuoa mzaliwa wa kwanza anahitaji awe na maombi mengi, anahitaji awe
Kweli kabisa. Mvumilivu.
mvumilivu. Alafu sasa na wewe mama sasa tunakutia moyo. Pamoja na kwamba ulilelewa hivyo na wazazi na ndivyo ulivyokuwa na ndivyo jamii wanavyokuona.
Wanavyokuchukua.
Maana wewe unaishi na mtawala ambaye bado mpaka leo umemuoa, Lakini mtawala ndio maana hata kwenye vikao vya familia sema kwamba siku fulani tunakutaji kwenye familia.
Ni mtawala.
Anaenda kufanya maamuzi kwenye familia. Unafikiri kwamba umeoa mtu wa kawaida kweli?
Hapana.
Umeoa mtu ambaye ni mtawala. Kwa hivyo ni kwamba huyu mwanaume anahitaji kumjifunza mke wake kwa undani zaidi na mvumilie. Lakini na huyu mwanamke sasa tunamtia moyo kwamba Biblia imesema wanawake na watii. Na vile ilivyosema wanawake watii, hawaku exclude hawa ambao ni wazaliwa wa
Mzaliwa wa
Wazaliwa wa
kwanza.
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 Kwa hiyo hao nao Biblia inasema kwamba wanawake na watii, turudi katika misingi ya neno la Mungu. Sawa, umelelewa hivyo na umekuwa hivyo na ndivyo ulivyo na una command, wao wana command kabisa kabisa. Lakini sasa tumtie moyo huyu mama ambaye ni mzaliwa wa kwanza arudi katika misingi ya Biblia, awe mtii kwa mume wake.
Kwa mume wake.
Aache tamaduni na jinsi na utawala wote huu, ajue kwamba ameolewa kabisa, kwamba wanawake wawatii waume zao, akubali kuwa mtii. Vinginevyo ataishi na mwanamke na unajua kwamba wanaume wale wengi wanahitaji heshima. Na kama mwanamke wa ndani hatampa heshima, anaweza akaanza tabia ya kutafuta mwanamke nje ambaye anamheshimu.
Atamheshimu.
Kwa hiyo tunatia moyo wale wanawake, mlinde mume wako kwa kunyenyekea na kwa kumheshimu na kwa kumtii, hata kama wewe kwenu ni mzaliwa wa kwanza.
Mzaliwa wa kwanza.
Yeah.
Wazaliwa wa kwanza, dada Valenta, wanakuja na majukumu mengi. Jinsi tumeangalia ni kwamba ni watoto ambao watu wanaingia katika ndoa na wako na watu ambao wanawatizama. Utakaa hivi kwenye nyumba huko na mzaliwa wa kwanza kwao, yeye ndiye anasema watu wanaenda shule lini, kwa sababu unapata wazazi labda ni wazee sana. Sasa kwa technically huyu mzee anakuwa ni kama ndio mzazi wa wale wadogo ambao vile watavaa, watakula, watakunywa.
Wadogo wadogo.
Umewahi kupata changamoto kama hizi?
Kweli. Mara nyingi financial responsibility kwa mfano wadogo, na kwa sababu ya hii inafanya mzaliwa wa kwanza kuna kuchelewa kwa kujiimarisha kwa familia yake.
Kweli.
Kwa sababu majukumu ya kifedha kwa wale wengine ilienda ikamkumba. Kwa hivyo kama mke wake ni vizuri uelewe ya kwamba haya ni majukumu ambayo lazima hayatekeleze. Kwa hivyo unampa muda.
Okay.
Sio kila wakati mimi nilikuambia nataka kiatu kipya, yeye anataka alipe school fees kwa mdogo wake. Hapo kelele inaanza. Kweli lazima apeane kwa wale ambao wanamtegemea pia. Na wewe jaribu ya kwamba yale ambayo si lazima sana uwe nazo. Unahitaji mume wako aangalie wewe, mke wake na watoto wenyu, familia yake. Na si wewe ni mume, kwa nini usituangalie sisi kama watu wako? Ni kweli anafaa kupeana first priority kwa familia yake, lakini kuna yale ambayo lazima ayatekeleze. Tukuwe na subira, tuyape muda amalize yale, na sisi tuone vile tunasonga polepole kwa hii kidogo ambayo itakuja kwa kwetu kama familia.
Kwa hivyo pia kuolewa na mzaliwa wa kwanza itabidi ujitahidi sana. Uwe na njia zingine za kuingisha kipato kumsupport.
Ujitahidi kabisa
Douglas, wakati mwingine wazaliwa wa kwanza wanakosa kitu tunaita balance. Kwa sababu ya hiyo mizigo ambayo wamebeba kutoka manyumbani kwao. Unapata anasahau familia yake hii ya mke wake na watoto, anaegemea sana katika familia yao. Sasa baba, mama na watoto wengine kwa sababu wanamtegemea. Sijui kama umekumbana na hii changamoto.
Mimi sijakumbana nayo. Kwa experience yangu sijakumbana nayo. Lakini kwa sababu ya kuwa mzee wa kanisa, kuna makesi kama hizi tumetatua. Unapopata mshirika na kuita akicomplain jinsi ambavyo mume wake hawashughulikii familia, anashughulikia kwao kushinda yeye na kushinda familia yake.
kwake.
Lakini kwa experience yangu kidogo ambayo niko nayo inanifundisha tu ya kwamba lazima uwe na mke ambaye kama jinsi ambavyo Valenta amesema akuelewe. Kama jinsi mchungaji alivyokuwa anasema, wewe unapoenda kuolewa, elewa ya kwamba umeolewa katika mzaliwa wa kwanza. Najua majukumu ya mzaliwa wa kwanza ni mengi. Na wewe kama mama ingia kwa viatu yake, mkiingia ndani mtatembea pamoja. Lakini ukitembea ukiwa kando ya kwamba wewe unatarajia, na pia sometimes kuna demands zako lazima zingine utashelf. Sababu ili muwe na amani katika ndoa yako, kuna vitu vingine kama jinsi ambavyo mke wangu amejaribu kutuelezea ya kwamba kuna vitu vingine si lazima uwe navyo. Ndio hata mimi natamani nikufanyie kama mke wangu, lakini kuna wakati mwingine tunapoangalia priority, unaona huyu ni shule na hii pengine anataka avae nguo. So unaangalia between nguo na ile shule. Wewe kama mzaliwa wa kwanza umesema sisi mara mingi tuna command. Utacommand hii pesa iende wapi? Shuleni.
Kwa shule.
So kama uko na mke ambaye hata kuelewa, itakuwa ni ugomvi kwa familia. Mara mingi atakuja akija anagombana, kwa sababu jua kwamba wazazi pia wanakutarajia ya kwamba solve problem. Sababu wanakuambia sisi nguvu zetu hakuna, tunakutarajia. So wakiwa hata kwa kikao ya jamii, kama kuna jambo inasema ya kwamba pengine tungependa familia fulani iweze kufanya jambo fulani, wewe mkubwa utapigiwa simu unaambiwa kwamba unajua sisi kama familia tumepewa majukumu haya, na mimi nataka kuona ya kwamba mzee anapokusema anasema nataka kuona umeyatekeleza. So lazima utatafuta mbinu ya kuweza kuyatekeleza. Kumbuka kwamba una familia na pia lazima ubalance jinsi ambavyo tunasema ya kwamba familia yangu na hii. So lazima uhakikisha kwamba hakuna mahali ambapo unalegea, yani unalalia sana uzito, utabalance. Na hata kama ni ngumu, ni vizuri uambie familia ya kwamba sitafika pale, nitafika mahali hapa, ili pia usaidie familia. Usiwache tu familia kwamba kwa sababu mimi ni mzaliwa wa kwanza, mimi ndio kusema, uamue kuenda upande ule mwingine, upande mwingine itaharibika, na kuharibikia pia kurudisha pia familia ni ngumu. So naomba tu wazaliwa kwanza kama mimi, tuwe ni watu ambao tuna balance. Unaangalia familia yenu pamoja na familia yako wote, sababu watoto hawa wanahitaji mahitaji, na mke wako huyu pia ni kioo yako, kwa sababu yeye ndiye anakushape. Wewe ulishapiwa na wale wazazi, lakini sasa yeye anakubalance between wazazi wako na familia yako.
Na wewe mwenyewe.
So yeye ni kama daraja hapa katikati.
Anahakikisha watoto wako sawa, kwa sababu mara mingi wanaume wengi sisi huwasahau watoto. Na mama huyu ataona pengine huyu mzee hata kama ni fee analipa, watoto hawana manguo, lazima tuwavaishe watoto wetu. So utaona wakati mwingine mama atapiga kelele, na ukichukua positive utasaidia familia yako.
Inakuwa nzuri. Mchungaji, tunaendelea kumnyoosha mzaliwa wa kwanza. Atafanya vipi?
Mzaliwa wa kwanza lazima ajue. Unajua kuna vitu vingine ambavyo lazima kama wanandoa wafahamu kwamba kuna mpangilio ambao Mungu ameweka. Kwamba wewe una majukumu mengi sana, familia inakutegemea, lakini akitoka Mungu katika rank hiyo ni Mungu, baada ya Mungu familia yako kwa maana ya mke wako na watoto, alafu baadaye ukitoka hapo ndipo uende sasa kwa relatives wengine.
Extended.
Kwa hiyo pamoja na kwamba wazaliwa wa kwanza wana majukumu mengi, mimi sio mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa, lakini kwa wa kiume ndio mzaliwa wa kwanza kwetu. Kwa hiyo wanawake wale wameshaolewa, wameshaoleka kwa zile ya Kenya. Kwa hiyo mimi na majukumu, lakini kikubwa ni hivi, lazima kabla hujawapendekeza wengine familia yako. Timotheo wa kwanza 5:8 anasema mtu yoyote asiyowajali wa nyumbani mwake hasa ni mbaya kuliko asiyeamini.
Kwanza
Kwa hiyo pamoja na majukumu makubwa sana ambayo tunayo, usiende ng'ambo kabisa ukavuka mpaka sasa familia yako ikajuta kabisa, kwa nini baba alituzane nini. Unawasaidia au wasaidia sana, lakini kwa kweli familia yako ndio wawe wa kwanza, alafu baadaye ndipo unaenda kwa hao wengine. Ukifanya kitu hiyo ina baraka tele. Mimi nimejaribu kabisa, nakaa na mke wangu tunajadiliana kwamba sasa mama, nina majukumu kama haya na haya na haya, tutafanyaje? Tunapaka pale, japokuwa nafika pale tunafutana kidogo, maana anataka hiki, lakini sasa angalau umemshirikisha, hata kama unafanya maamuzi, lakini ufanye maamuzi ambayo ni wewe mwenyewe. Yaani umekaa naye mmesuguana. Sasa nabaki kwenye mimi nataka kanga au nataka kiatu, lakini huyu mama ni mgonjwa, anatakiwa aende hospitali. Sasa hapo sasa hata kama baadaye utampeleka mama hospitali, lakini angalau ana ABCD.
Yeah.
Lakini usio kuacha kwamba mimi sinunui kiatu na simwambii, simshirikishi mimi mama hospitali. Ukifanya hivyo utakuwa umemtengenezea jeraha sana huyu mke wako. Lakini kama ukishamwambia, hata kama atakataa, lakini ukifanya maamuzi ataona kwamba lakini hata hivyo akikaa, unajua wakina mama waga kuna sehemu wanakaa usione anakaa anasemaje, lakini mimi pale ulikuwa ni ujinga wangu.
Anakaa.
Hivi kweli mtu ameacha mama yake anauma anaona kiatu, ule ulikuwa ni ujinga wangu. Kwa hiyo anatulia, lakini ukifanya tu juu kwa juu unaleta kidonda sana kwenye familia. Kwa hiyo namna ambavyo wewe unaweza ukabalance pande zote mbili.
Valenta, tunaelekea tamati mwa kipindi. Nataka tu wosia kwa wale kina dada wameolewa na firstborns ama wazaliwa wa kwanza, kuwa encourage ama wale ambao wanatarajia kuolewa na wazaliwa wa kwanza watarajie yepi?
Kwa kuwa mke wa mzaliwa wa kwanza, jambo la kwanza ni kwamba uwe mnyenyekevu. Nyenyekea kabisa kabisa, sababu yeye anataka ajue ya kwamba unasifia yale mazuri ambayo anafanya. You are doing well, unafanya vyema. Nataka kila wakati una encourage, unafanya vizuri. Zaidi ya yote tuelewe ya kwamba wanachukua maisha kuwa serious sana. Kwa hivyo inafika wakati kama mke wake ama mume wake mkumbushe ya kwamba kuna wakati wa kukaa na kutulia kidogo. Acha hii fikira mingi sana, sababu anawaza vitu mingi sana. Leta hiyo wakati wa kutulia tu, wa kurelax kwake, kwa sababu yeye hatafikiria hayo.
Wa kutulia na kurelax.
Ukimwacha tu ni kufikiria yale tu mambo serious serious kila wakati hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Yes.
Wazaliwa wa kwanza wanakuwa hivyo mara nyingi, kwa sababu ya kubeba majukumu mengi, lazima apangie kila mtu mikakati. Ndugu Douglas, kwa wazaliwa wa kwanza kama wewe, wanaume haswa?
Kwa wazaliwa kwanza, mimi ningependa kuwashauri ya kwamba tuwe wavumilivu na pia tuwe tayari kusoma.
Kwa sababu unaposema, mimi mara mingi namshukuru mke wangu, amekuwa msaada kwangu, kwa sababu mara miaka 5 ya kwanza tukiona nilikuwa na shida. Nilikuwa najua mimi ndio kusema kusema kusema. Na nilipofika, kwa sababu hiyo tabia ya kusubiri, alikuwa akifika mahali ananiambia hapana, si unaona hapo ulijaribu hukufaulu, naomba tujaribu njia hii. Si unaona hapo ulifanya hivi haukufaulu, naomba tujaribu njia hii. So mara mingi nikajifunza kitu ya kwamba kumbe kabla nifanye kitu niweze kumshauri ama kumshirikisha ndani na aweze kunipatia usia wake.
Kumshirikisha
Kisha nimuulize, wewe unaona tufanye nini? Na kwa kufanya hivyo hakika nimeona matunda. Sababu naona ya kwamba sasa ile kwa mfano tulikuwa tunasema tulitaka ile mambo ya mipango ya kujenga na nini ilikuwa inatusumbua. Nilipojaribu njia zangu kwa hiyo miaka 3 vile nilikuwa nasema sikufaulu. Miaka 4 sikufaulu, mwaka wa 5 sikufaulu, but mwaka wa 6 akaniuliza, ona miaka 5 imeisha, hatujafikia ile ndoto letu, tufanye nini? Nikamwambia sasa hata wewe unaona venye maisha inakaa, nifanye nini? Akaniambia hapana, nataka tujaribu hivi na hivi na hivi na hivi. Na hakika mashauri aliyonishauri yamenifanya leo na feel proud, kwa sababu imenifikisha mahali ambapo pia naweza nikasimama, hata nikisimama na wenzangu naweza nikaona nyuma nimefanya kitu, licha ya kwamba nilipoteza miaka 5 ya kwanza, lakini sasa naweza nikasema kweli kuna mashughuli ambayo nimefanya na ni kwa kupitia kwa yeye, kwa ushauri wake.
Amen. Kwa ushauri wake.
So ningependa kuwashauri wazaliwa kwanza, muelewe mke wako.
Kubali mashauri.
Ukishamuelewa mke wako aweze kuwa ni mshauri wako mkuu, licha ya kwamba hata kukataza kusaidia wazazi kama jinsi hivyo, but mshauri, omba tu ushauri wake, alafu muambie yeye pia ni mwanadamu, ili aweze kukuelewa na atakushauri mashauri ambayo itakuweza kukusaidia.
Amina. Mchungaji, kwa sekunde 20 hivi, mwambie mtazamaji mzaliwa wa kwanza huyu.
Mzaliwa wa kwanza, nianze na wale mlioolewa na mzaliwa wa kwanza, hakikisheni kwamba unamsaidia mume wako kuongeza kipato. Usikae hivi hivi, maana majukumu yenu ni makubwa. Lakini wale wanawake ambao ni wazaliwa wa kwanza, rudini kunyenyekea kwa ume zenu, acheni yale mazoea mlioishi vibaya, rudini katika kunyenyekea kama anavyosema Bwana. Asante sana.
Amina. Mtazamaji, kimekuwa kipindi kizuri sana. Tunashukuru kwa sababu kurunzi yetu imewamulika leo wazaliwa wa kwanza. Wengine wananiangalia wanasema we are guilty as charged. Yaani picha imechora kabisa. Na nadhani wewe ambaye umekaa pale nyumbani, labda wewe ni mke wa mzaliwa wa kwanza, ama wewe mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza, ama wewe ni mume wa mzaliwa wa kwanza, tumejua kabisa Mungu anataka uishi namna gani. Kwa kunyenyekea, kwa kusameheana, kwa kushauriana, kwa kuwa wavumilivu, tunaweza kuwa wazaliwa wa kwanza wazuri kabisa na ndoa zetu zitamsifu Mungu. Endelea kutembea nasi katika mitandao ya jamii, tuzungumze, tuendelee na mijadala hii ili tuweze kupata feedback na tuweze kufanya kipindi kiwe cha kunoga zaidi. Hadi kipindi kijacho, uwe na neema ya Bwana kama mzaliwa wa kwanza. Amina.
Amen.
Amen.